Nje ya uwanja wa CCM Mkwakwani hapa mkoani Tanga, jiji la raha, jiji la mahaba, jiji la mapishi. Waja leo kuondoka majaliwa, ndio hapa tulipo hivi sasa. Ayoma Media ni Mkwakwani Tanga, sehemu ambapo tunakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo mwingine huu kwa upande wa Simba na Coastal Union, timu mbili tofauti zikiwa na walimu wawili tofauti zinakutana katika mchezo wa leo, kila mmoja akizihitaji alama tatu katika mchezo huu wa leo. Lakini kumbuka tu Simba anaingia katika mchezo huu akiwa na kumbukumbu mbaya ya mchezo wake wa mwisho alicheza kule katika uwanja wa Jamhuri Morogoro dhidi ya Tanzania Prisons akipoteza kwa goli 2-1. Lakini kwa upande wa Coastal wao wakicheza mchezo wao dhidi ya Azam FC ugenini kule Azam Complex Chamazi Dar es Salaam wakitoa suluhu ya goli 1-1. Ni mchezo mwingine ambao Coastal wao wanazihitaji alama tatu kuzibakisha nyumbani, lakini pia kwa upande wa mnyama Simba kurejesha furaha kwa mashabiki wake, kwa maana kwamba kuzinyakua alama tatu ili kuongeza alama kwenye alama 36 ambazo yuko nazo mpaka hivi sasa, huku akiwa na tafakari ya mtani wake Young Africans ambaye jana amepata ushindi goli 3-1 mbele ya Namungo Football Club, na Young Africans akifikisha alama 46 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa anaendelea kuongoza na kushikilia usukani wa ligi kuu ya NBC. Vipi mnyama leo anaingiaje katika mchezo wa leo, huku akiwa yupo kocha Suleiman Matola bila kocha Benchika kwenye benchi la ufundi, lakini wanakuambia kila ambaye yupo Simba basi ni mfanyakazi wa Simba na yupo tayari kuitumikia Simba. Mnyama atakwenda kuzinyakua alama tatu mbele ya Coastal Union wanamangushu kutokea hapa mkoani Tanga, au kipi kitakwenda kujiri hii leo? Kila timu tukiwa tumeshuhudia jana maandalizi yao, walimu wa timu zote mbili wakizungumza, lakini pia wachezaji wakizungumza namna ambavyo wanaiendea michezo hiyo. Kubwa zaidi ni msimamo wa ligi kuu ya NBC unavyosomeka mpaka hivi sasa. Nikupitishe kwanza kwenye rekodi na takwimu za timu hizi mbili, Simba na Coastal Union. Mara ya mwisho walivyokutana, Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0 katika uwanja wa Uhuru kule Dar es Salaam, goli hizo zikitupiwa na mshambuliaji Jean Otosi Baleke ambaye hivi sasa hayupo katika timu ya Simba. Lakini kwa mechi tano za mwisho Simba dhidi ya Coastal Union, mechi ya mwisho ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023, Simba akishinda 3-0. Lakini mechi nyingine ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6 2023, Simba akishinda 3-1. Mechi nyingine ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2022, Simba akishinda 3-0. Lakini tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2022, Simba alishinda goli 2-1. Lakini tarehe 31 mwezi wa 10 2021 mechi iliisha kwa suluhu ya bila goli lolote. Utatazama ambaye anaongoza kwa rekodi ya ushindi ni mnyama Simba akiwa anatembeza vipigo vya goli 2 kwenda juu, ni 2 kwenda juu. Kwa hiyo Simba anaingia katika mchezo huu akiwa na rekodi nzuri za kumfunga Coastal Union kwenye mechi tano zilizopita akipata ushindi mara 4 zaidi. Leo hii wanaingia hapa mmoja akiwa nafasi ya tatu Simba Sports akiwa na alama zake 36, lakini Coastal Union yeye akiwa nafasi ya 4, nafasi ambayo Singida Fountain Gate anaihitaji, lakini pia Coastal Union wanahitaji, lakini pia KMC. Ni kupitisha kwenye timu tano ambazo zipo juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa, huku ukiwa unaendelea kutazama mazingira na mandhari ya uwanja. Young Africans akiwa anaongoza michezo 17 alama 46, Azam FC nafasi ya pili michezo 20 alama 44, Simba Sports nafasi ya tatu michezo 16 alama 36, Coastal Union sasa mwenyeji wa mchezo hii leo alama 27 michezo 19, Tanzania Prisons nafasi ya tano michezo 19 alama 27. Lakini kwa ambao wapo chini kabisa kwenye yellow pamoja na red ni Tabora United michezo 20 alama 21, JKT Tanzania michezo 19 alama 19, Geita Gold wao wakicheza michezo 19 wakusanya alama 18, Mtibwa Sugar michezo 18 akiwa na alama 12, na leo anashuka dimbani dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison kule Manungu Tuliani. Na kwenda kuwa mchezo wa namna gani? Kumbuka ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa tupo nje ya uwanja wa CCM Mkwakwani hapa Tanga. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea. Naitwa Zaina Muhammad Jadu nyuma ya kamera. Hii ni hali ilivyo asubuhi hii ya leo, lakini pia mandhari ya uwanja kwa sasa.